Anapenda kuitwa mpumbavu? Anyoshe mkono. Ni wawili tu. Nani kati yetu ambaye alishawahi kumuona mpumbavu? Anyoshe mkono. Nyewe wote ni wapumbavu. Mumekataa kusema ukweli. Unayeenda nayo kwanza, njia za wenye hekima na busara zinajulikana. Mumeshika hilo? La kwanza, njia za wenye hekima na busara zinafanya nini? Lakini pia wapumbavu, wale ambao wamechagua maisha ambayo hayapendezi, wanajulikana. Nimeshangaa mumeshindwa kunyosha mikono. Huko mitaani wapo. Kwa hiyo kuitwa wenye hekima na wenye busara inatoka kwa Mungu. Kumpenda na kumtumikia, umechagua hekima na busara. Tumsifu Yesu Kristo. Kumpenda Mungu na kuwa tayari kumtumikia, umechagua hekima na nini? Na hekima na busara vinatusaidia kutofautisha mema na mabaya. Sulemani kati ya vitu vyote alichagua nini? Alichagua nini? Alichagua hekima. Alijua akiwa na hekima inaweza kumpatia yote. Watu wanasema hekima ni mtaji wa kutosha.